Nakwambiaje? Peleka peleka hiyo.
Kwa nini tusiongee afande?
Nenda.
Afande. Mimi ndio mwenye kesi bwana.
Tembea.
Afande, kuna nini?
Tembea dogo, tembea.
Mbona sielewi?
Tembea, tembea. Wewe.
Sasa kuna nini jamani?
Tembea, tembea.
Mbona mimi nataka niongee na
Wewe. Simama.
mimi nataka tuna nini?
Afadhali nimekuona. Nini kimetokea huko?
Kutokea wapi?
Mwenzenu kashakamatwa huko.
Mwenzetu? Nisikilize wewe. Mimi sina mwenzangu yoyote aliyokamatwa kwa sababu sihusiki na chochote. Kwa hebu chunga maneno yako au unaongea.
Sikiliza Shalaiza, nikwambie. Kama inawezekana mrudishe tu yule binti, kwa sababu mimi naogopa kuuliwa, hata kwenda jela pia.
Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Hivi unajua ninapokisikia hayo maneno yako unaongea, sijui atakufanya kitu gani. Sasa kitu ni hiki kimoja cha kufanya. Tumeshalianza hili. Jitahidi tulimalize. Usione hata unamiliki mali wewe. Usione hata unamiliki pesa. Pesa inahitaji roho ngumu. Hebu potea.
Pia
Utaniambia nini? Nini unataka kuniambia nikakuelewa? Nini?
nisaidie mkuu, mimi ni kijana najitafuta bwana, nimeshahangaika sana, nishatumia gharama zangu nyingi sana.
Eh?
Mimi ndo nimekuja huku kwa ajili ya kuoa, alafu mimi ndo napata tabu kiasi hiki bwana. Yaani mimi nimetoka na huyo mwanamke mjini, nimetoa gharama zangu, nimetoa mahali, kila kitu, lakini leo nakuja kuambia bi harusi amepotea na bado tena anaendelea kunyanyaswa kama hivi.
Okay. Kiongozi, niachie distance kidogo, kuna vitu naviona juu yake. Ni moja vya undani, vya undani sana.
Nisaidie afande.
Sasa nisikize kijana. Umeelewa? Wewe nisikize bwana. Wewe bwana mdogo, tatizo lako ni papa hazitakusaidia. Shanielewa? Wewe una umri mdogo sana. Sana. Bado wewe ni tegemezi. Shanielewa? Sasa wewe bado ulikuwa unatafuta unajitafuta pale familia inakutegemea, uongo uongo.
Kweli.
Haya, ulikuwa unataka kuoa ili uweze kuwa na familia, uongo uongo.
Kweli.
Ulitaka kuoa ili upate watoto, uongo uongo.
Kweli.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaona yule askari? Yule askari ndio nakuwa na askari tu. Nikikuacha naye nakubaka. Unaangalia nini wewe? Wewe ni jangili, katili, gaidi. Shanielewa? Sasa atakuharibia maisha yako zaidi. Na sasa mimi ninachokiona ni kwamba wewe kama ni kweli unabidi ujitafute. Shanielewa?
Sawa.
Sasa fanya kweli.
Afande, nisaidie bwana.
Nikusaidieje? Nikusaidieje? Na vitu wewe jisaidie, utafute namna gani yangu ya kusaidia. Nikikuachia hapo ujue wewe umepotea. Shanielewa? Sio unanielewa?
Sawa. Unajua nimeshatumia gharama nyingi afu mazingira yangu yamepungua. Unasikia?
Sasa sikia, unasikia? Usikize vizuri sana. Hapo kwa makini. Ndio unazo unaona.
Ndio.
Unaona hichi kibaba hiki? Hichi kibaba ndio kilichomkamata Idi Amin. Idi Amin alikuwa ashatukimbia. Unaambia alibakiza kisigino tu, jamaa kikamata kisigino kikavuta ndani. Ushanielewa? Sasa nisikilize.
Yaani ameshika kisigino.
Akamrudisha ndani. Idi Amin na unene wake wote kikamng'ang'ania hichi kibaba. Wewe kaka, kinafunguka. Kinafunguka hapa, inabidi uwe na mbio kweli kweli. Ukizembea tu mimi simo.
Kwa unamaanisha nikimbie?
Ushanielewa? Uchomoke tu. Ushanielewa? Ukienda hivyo atakudaka, tumia akili. Yaani hapo ningemwambia kama tumeweza kuhojiana. Pindi anakuja leo ndio unachomoka. Akikudaka mimi simo. Nikikwambia chomoka, jitetee, tafuta namna fulani ya kufunguka. Kikikudaka mimi simo. Yaani jitetee. Sasa maana jitetee. Sasa. Sasa. Sasa usikie. Usiende mbele unakokwenda huko atakukuta. Inabidi urudi huko huko mpite kibati. Kama nikisema jamani, kama ningemuta pande mnapishana. Kamanda. Na tayari jamaa nishamuoja hapa kidogo. Kamanda, kamanda. Utajuana wenyewe pumbavu sana. Je, basi tamuua hicho. Tajua chenyewe.
Usiniambie unaenda kwenye mambo yako ndugu yangu. Usiniambie mume wangu kama unaenda kwenye kahawa. Hivi ninavyotembea hivi natoka kijiji cha pili kwenda kumtafuta mtoto. Tunalala pamoja. Hatuongei kuhusu mtoto, unanyamaza kimya. Sasa hivi unanyanyuka, nimekuacha umelala.
Sikiliza, hebu sitaki kulendenda lendenda. Usiongee kwa kulendenda.
Sijawahi kukunyoshea kidole hiki cha mkono wa kushoto, hiki cha kwanza mavi hiki. Kidole cha kwanza mkono wa mavi huu sijawahi kukunyoshea. Ukiona hivyo sasa ndo ninakudharau sasa.
Kwa maneno yako ulionayo.
Naanza kukudharau. Kwa ujinga wako, kwa sababu mimi wewe unaona ukubwa wangu wote huu. Mimi nikiamka asubuhi nisifanye kumtafuta mtoto wangu eti nikiende kacheze kahawa hiyo tamu sana.
Kumbe unaenda wapi hapa?
Mzazi peke yako yule mtoto.
Unajua
Alafu ngoja, usilete ujinga asubuhi asubuhi. Wewe unaona mimi nikitoka wapi saa hizi? Mimi nikienda kwenye kahawa, wewe unaona mimi kahawa tamu kuliko mtoto.
Baba Olana, mimi nakujua hauna taba, tusigombane. Tusigombane Baolana.
Lazima tugombane kwa sababu sasa hivi unataka kunipata kichwani mimi wewe. Kwa nini ukifanya hivyo?
Natembea peke yangu, natembea peke yangu.
Mtoto wangu kizaa peke yako.
It's all about the hero today. Teacher son, what up? Teacher son, what up? Nah, me. Come on.
Ben, you murdered this.
Kijana, kijana, kazi yako nimeipenda sana. Kazi yako nzuri, upo vizuri, upo vizuri sana. Kazi yako nimeipenda sana, na kama nilivyokuambia mwanzo, kule nahitaji ile kazi yangu ukaifanye vizuri sana, uende ukaitende kazi yangu inavyotakiwa 100%. Na yule mtu nilikwambia, hakikisheni kwamba ananifikia akiwa hai.
Hivi wewe alikuwa anakupa sauti hiyo nani kwenye kijiji hiki? Nataka nikuulize swali.
Ni wewe umenifundisha.
Watu wanakwenda unyago wananiogopa mimi, wanakwenda unyago wananiogopa mimi Makonde.
Wewe umenifundisha.
Wewe hii kakupa nani wewe jaulie kuongea na mimi na hiyo amesimama wima. Umesimama wima mtoto wa kike.
Kuogopa si kitu, tafuta mtoto.
Wewe nakwambia usiniambie ujinga ujinga kama huo. Nitakusaidia wana kijiji.
Unathamini kahawa kuliko mtoto?
Wewe mpumbavu kweli wewe.
Ndio mimi mpumbavu kwa sababu nahangaika.
Tena sijawahi kukwambia maneno machafu, leo nitakwambia maneno machafu.
Hapana, hapana bana.
Kwa nini ukinifanyia vipi?
Ongea tu kwa mtoto.
Wewe nakwambia usiniambie ujinga ujinga kama huo. Nitakusabua kibao sasa hivi. Sijawahi kukusabua mama Olana. Mjinga mkubwa wewe.
Usinipige Baolana kwa sababu.
Nakupiga, sijawahi kukupiga lakini leo ninakupiga.
Kwa nini unipige? Najua kinachoendelea kuhusu mtoto.
Tumpate huyo mtoto.
We ni mwanaume, baada tukae tuangalie mtoto tunampateje.
Mimi sasa si mwanamume tena.
Na bora mimi ningelizika mwanangu kuliko mtoto wangu kupotea kiasi hicho.
Sasa hivi sikiliza mama Olana. Mimi sasa si mwanaume tena. Kwa sababu yule mtoto umezaa peke yako. Umezaa peke yako mtoto ule nataka nikuulize.
Haujaelewa, ungelikuwa unajielewa, ungelikuwa unanyanyuka kwenda kutafuta mtoto.
Sio lendenda lendenda tu. Mtoto tumenengemuka wote ule tumenengemuka.
Hivyo kama nimeweza kukuamini, naomba nawe ukanifanyie kazi yangu kwa uaminifu, ukaitende kwa nguvu zako zote. Pesa ipo ya kutosha, utapata pesa, nitakupa pesa ya kutosha na nitakupa na bonus zaidi. Kwa kikubwa, nenda kahakikishe kwamba unafanya kazi yangu vizuri, mtu wangu nampata kwa wakati tena.
Haina shida Baolana, nitatafuta peke yangu kwa sababu mimi ndio mwenye machungu ya mtoto.
Msungo wewe.
Wengine wana machungu kabisa na mtoto, we huna.
Msungo mkubwa. Sijawahi kukwambia neno kama hilo kubwa, lakini leo ninakwambia kwa sababu wewe wenda wazimu. Umenengemuka peke yako.
Ningelizika mimi, ningelizika huyu mtoto, najua kabisa kaburi la mtoto wangu lile pale kuliko yule mwanaume nilozaa naye.
Mimi sikuwepo wakati huo.
Najuta kabisa kutafuta watoto na wewe. Najuta kuzaa na wewe.
Nyinyi wanawake watu wa chini kila siku mnajua wenyewe. Nyinyi watu wa chini, sisi watu wa juu.
Na kuhusu hilo bosi, ondoa shaka. Kazi yako nitaifanya inavyotakiwa na wewe mwenyewe utafurahi. Sinaga kazi mbovu.
Una lolote?
Asalamu alaykum mama.
Wa alaikum salam mwanangu.
Samahani.
Bila samahani.
Nimefurahi sana tumekutana kwa sababu nilikuwa natafuta nafasi ya kuja nyumbani kwenu. Kiukweli naumizwa sana na kile ambacho anakifanya baba yangu. Baba anaamini kwamba mimi nitakuwa nimehusika na swala la Olana.
Eti?
Yaani kile ambacho amekifanya jana kimeniumiza sana moyoni mwangu. Mimi ni kijana ambaye nilikuwa na dhamira kubwa sana ya kuungana na familia yenu. Na Olana ni mwanamke ambaye mimi nampenda. Tulipanga naye vitu vingi sana. Nisingeweza kufanya mpango wa kuhakikisha kwamba yeye anapotea wakati mimi ndio nimeanzisha hili. Lakini inaniuma sana vile ninavyoona baba amekuja nyumbani jana, anakuja na askari wanakuja kunikamata, ananizalilisha.
Unasema
Kikweli mimi moyo wangu naumia sana.
kakukamata jana?
Ndio amenikamata na kunizalilisha mtaani.
Wangu.
Kiukweli nimeumia sana. Mimi sina dhamira mbaya na Olana.
Mume wangu mimi simuelewi. Sijui mume wangu amekuwaje baba Olana. Kila siku tunakuwa tunaongea jambo hilo hilo. Yaani kama amechanganyikiwa, kuchanganyikiwa, si kuchanganyikiwa, simuelewi. Na kwani hakunishirikisha na hajaniambia. Sasa hivi ndo naniambia. Sana kukamata kwa sababu gani?
Baba, naamini kwamba mimi nimehusika. Mimi ndio nimelianzisha hili. Mimi ndio nilipanga kumuoa Olana. Ilikuwa ndoto yangu. Tulipanga mengi mimi na yeye. Nisingeweza kufanya mpango wa yeye kupotea. Na mimi niamini kabisa kwamba naenda kuanza maisha yangu. Inaniuma sana kwa sababu sijui Olana yuko wapi mpaka sasa. Tafadhali naomba msiamini kwamba mimi ndio nimehusika.
Alafu hajui tu. Baada wewe angekushirikisha. Na nilimwambia kabisa yule kijana achana naye kabisa. Yule kijana alikuwa anampenda mwanangu. Alikuwa anampenda sana Olana. Na walikuwa wanapendana. Hawezi kufanya hivyo. Mimi ninajua wana kijiji tu. Asikutuhumu kwanza, ili wewe tungelisaidiana mambo yetu yakawa, jambo letu likawa ndo hili moja. Ina maana wewe ndo tungesaidiana kumpata mtoto. Pole mwanangu.
Asante sana.
Pole sana.
Nilikuahidi kitu.
Ndio.
Tapambana mpaka Olana atapatikana.
Asante mwanangu, naamini.
Asante mama.
Tuko pamoja. Pole mwanangu.
Asante.
Pole sana.
Ninajua ujio wako na pia najua kama una mzigo wangu, ila nakupa masaa 24 baada ya biashara hii hapa, usiwepo tena wewe na wenzio katika eneo langu mimi. Maana tatizo hili limekuwa ni sugu, na endapo utapozungumza kwamba ni 1 2 3, basi shughuli itakuwa ni kwako pamoja na wenzio. Leta mzigo.